Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Jina langu Debora, natokea Kongo.
Tumpokee kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda mbili.
Wa kwanza
Ushuhuda wa kwanza niliupatia Kongo kwenye TV.
ulikuwa unamfuatilia kuhani Musa kwenye TV.
Nilikuwa mfuatilia kuhani Musa. Kuna wakati alisema mimi nikikukabidhi Mungu wangu hauwezi kalogwa tena. Nikashimama nikagusa TV nikamwambia mie huyu nikabidhi Mungu wako kwa imani.
Kapokea kwa imani. Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Hapo alikuwa anafika usiku tukilala. Mimi naona mtu anakuja anaingia munyumba mwenye anavala vazi nyeusi, anakojolea maji, anapanda vidudu, afu anatoka.
Kwamba ulikuwa unaona kila ukilala usiku
Kila nikilala nafunga tu macho naona mtu anaingia munyumba anavaa, anajisaidia kwenye maji, kwenye unga, afu ikawa zoezi.
anaingia anajisaidia kwenye ndoo za maji.
Afu tangu niseme mie huyu nikabidhi Mungu wangu,
Kwamba ukamsikia sasa kuhani Musa ukawa unamfuatilia kwenye TV, akasema nikikukabidhi Mungu wangu ukapokea kwa imani.
hautalogwa tena. Nikapokea kwa imani. Tangu hapo ule mtu anaanza kuja, naona moto inawaka nakimbia.
Akija tu moto na wake anatuweka mbio.
Kuna
Ongeza tena mina nyingine nzito, piga na makofi yenye ujazo. Shuhuda pili.
shuhuda ya pili, nilikuja hapa nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa maji yalikuwa yananitoka maji kwenye sehemu za siri.
Ulikuwa unatokwa na maji machafu miaka 4.
Muda wa miaka 4. Tangu nifike hapo yale maji yamekauka, siyaoni tena.
Umepona na umefunguliwa.
Nimepona kabisa, nashukuru Mungu wa hapa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.